Ndani. Fanya tu hiyo ibada kutoka ndani. Almighty, my God, my God. Unaweza kufanya zaidi.
Amen. Mtakatifu,
Wewe ni mtakatifu.
mtakatifu,
Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu.
wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu. Mwana kondoo.
Mwana kondoo,
Mwana kondoo wa Mungu.
Mwana kondoo, mtakatifu,
Yohana alipoona akasema,
mtakatifu,
wewe unastahili kukifungua hicho kitabu,
wewe ni Bwana
maana ulichinjwa
Mungu mwenye nguvu,
ili umnunulie Mungu watu wa kila kabila.
Mwana kondoo,
My God, my God.
Mwana kondoo, mtakatifu,
Acha moyo wangu useme mtakatifu.
mtakatifu,
Acha akili yangu iseme mtakatifu.
wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, mtakatifu, mtakatifu.
Acha fahamu zangu ziseme mwana kondoo. My God, my God, my God. Wewe ni mtakatifu.
Mwambie Bwana kwa sauti yako tena, mtakatifu, wewe ni Bwana.
Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, takatifu, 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 wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mungu mwenye enzi, mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo,
Mwana kondoo.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Jesus.
For you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, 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 holy are you, Lord God Almighty. Are you Lord God Almighty? Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb who slain. Worthy is the Lamb. You are holy, you are holy, Jesus, holy, holy. Nobody like you are you, Lord God, you Lord God Almighty, undefeatable God. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
You are holy, you are
holy.
Ah, God, you are holy,
holy.
Are you Lord God?
Are you Lord
God Almighty?
Almighty.
Worthy the Lamb of God, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb,
Worthy is the Lamb.
Amen.
Yeye anakaa kwenye ibada. Chakula chake ni ibada. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia za kwenda Sayuni zimo moyoni mwake. Maana akipita kwenye bonde la vilio, ataligeuza kuwa bonde la chemichemi ya furaha. Mcheni Bwana enyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji kitu. Mwanapunda hutindikiwa na kuona njaa, lakini wamchao hawahitaji chochote kilicho chema. Mcheni Bwana. Anapenda ibada, anakaa kwenye ibada, na nguvu zetu zipo kwenye furaha yake, maana furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Karabashi. Mengi tumeshindwa kwa sababu hakuwepo. Mengi yamekuwa magumu kwa sababu hakuwepo. Ungekuwepo ndugu yangu asingalikufa. Mariamu akalia akasema, ungekuwepo. Kuna vitu vimekufa kwa sababu uwepo wake haukuwa juu yetu. We miss his presence. Tulipokosa uwepo wake, tulikosa uhai wa tulivyozaa. Nataka umtafute tena. Nataka umwabudu tena. Nataka umpe chakula kilichojaza moyo wako. My God. My God. Nisima. Yes. Nenda tena hizo dakika chache. Nenda tena.
We honor your name.
Name above every name.
We worship you.
Name above every name.
We magnify your name.
We call
My God, my God, my God.
you.
Yes.
We call you Yeshua, Yeshua.
Yes, Lord. Yes, Lord.
We need you.
If you feel to stand up, stand up. Kama unasikia kusimama, simama.
We cry Yeshua, Yeshua.
Reshekerebosaka.
We need you.
You can raise your hand.
We cry Yeshua, Yeshua. Ooh, ooh.
Reshandereboseke. Mandeka reshaka.
Ah, ah, ah.
Yes, Lord.
Come feel us again. We call you Yeshua, Yeshua. Come revive us, O Lord. Come revive us, O God. Come visit us, O Lord. We need you today, Lord. We need you, Yeshua.
Tunakufanyia ibada.
We hunger for you.
Tunakufanyia ibada.
We hunger for you. We are thirsting for you.
Hii ni ibada ya mioyo.
Ah, we call you Yeshua, Yeshua.
Rasheke manderebosaka.
Ah, ah, yeah, yeah. Ah, reign in this place, we call you Yeshua. Ah, ay, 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 ay.
Thanks for your Thanks for your presence.
Cover us again, Lord.
Thanks for your anointing.
Cover us, Lord. Cover us now.
Rashekerebo.
Yeshua, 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 Yeshua.
We feel it. We hear it. We see it. Ndio Bwana, ndio Bwana.
We are nothing without you, Yeshua Mashiach. Yeshua, our restorer. Yeshua, our Redeemer. Yeshua, our healer, we call you. We call you Yeshua, Yeshua. Our hiding place. We call you Father. Yeshua, Yeshua, our shield. We call you, we call you. Aya, we call you Yeshua, Yeshua. Ooh, Mashiach. We Mashiach. We need your glory. We need your glory. We call you Yahweh. Yeshua Mashiach. We need your glory. We need your glory. We call you Yahweh. Yeshua Mashiach. Come and touch us again, oh God. Revival in this place. Aratariaboshete. Nothing like your presence, Lord. 'Cause all I want to be with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to be with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, ya kwamba nikae uweponi mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. There's nothing like your presence, Lord. All I want to be with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to stay with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to stay with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to sit with you. There's nothing like your presence, Lord. All I want to be with you. Nayaonea shauku nyua zako Mungu wangu. Nazionea shauku nyua zako Yesu. Nazionea shauku nyua zako Yesu. Kama ayala, kama ayala. Maana ni heri dakika moja pamoja na wewe. Maana ni heri siku moja katika uwepo wako kuliko miaka elfu mbali na wewe. Ndio maana tunakutaka wewe. Nasema yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Come on.
Kweli yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa
Yesu,
yote kwako,
yote kwa Yesu,
kweli yote kwa Yesu,
yote
Ee Mwokozi.
Yesu,
Haya, Bwana anatoa na chochote kinachokusumbua. Nasema yote Natoa uzao wangu, natoa watoto wangu, natoa taifa langu, yote kwa Yesu. Yeah.
Yote kwa Yesu.
Yote, yote,
Yote kwa Yesu.
yote kwako Bwana. Hatubakishi kitu, hatutazuia kitu kwenye mikono yetu, hatutazuia kitu kwenye maisha yetu. Natoa, natoa, natoa sasa kweli yote kwa Yesu. Jisalimishe tu, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, wewe na mume wako, wewe na familia yako, wewe na kila kitu chako, na kazi yako, na huduma yako. Yote kwako Bwana. We lay it all down before you. Natoa, natoa sasa.
Hebu fungua moyo wako tena, fungua sauti yako. Ruhusu unachosikia ndani kifanyike. Ruhusu hiyo ibada kwa dakika chache.
Endelia mama,
Ruhusu hiyo ibada kwa dakika chache.
I surrender.
Ruhusu hiyo ibada kwa dakika chache. Ruhusu hiyo ibada kwa dakika chache.
Maisha
Hebu nenda kwa Bwana, nenda kwake. Katikati ya ibada ndiko tunakopitisha haja zetu.
I will be the living
Katikati ya ibada ndiko anakoona mahitaji ya mioyo yetu.
sacrifice.
Hebu fungua sauti yako, mimina moyo wako kama maji kwenye madhabahu yake. Mimina moyo wako. Kuna vitu umepambana navyo miaka mingi havijabadilika. Mwambie Bwana, hapa nimevileta, nimeleta kwenye madhabahu, nimeleta kwenye madhabahu. Yule baba akamwambia Yesu, nimemleta mwanangu kwako, nimemleta kwako. Ana pepo, ana pepo kiziwi, ana pepo wa kifafa, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Fungua sauti yako, fungua sauti yako, fungua sauti yako, fungua sauti yako, fungua sauti yako. Nenda kwa Bwana, nenda kwa Bwana.
Wewe ni wangu,
Reshakaramasaka reposhaka manderebosaka. Katikati ya ibada, fungua tu moyo, ruhusu hayo maombi yapige kelele, ruhusu ya ibada itoke, ruhusu mzigo wako uachiliwe kwenye madhabahu. Usiondoke na mzigo uliokuja nao, usiondoke na mzigo uliokuja nao. Hakikisha unauacha madhabahuni, hakikisha unaacha kwake. Yeye ndiye aliyetuita akisema, njooni mnaosumbuka, njooni mnaolemewa, mimi nitawapumzisha. Mashekarabasika rendorebashaka mandakoreshaka reposakama shekerebosaka rashanderebosika rapako mandeka resha. Bwana, tumekuja kwako. Yes. Asante Yesu. Amen. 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 Baba, tunakushukuru kwa ibada ambayo umeruhusu itoke kwenye mioyo yetu. Ni raha iliyoje kuturuhusu tukufanyie ibada, kazi inayofanywa na makerubi na maserafi. Sisi wanadamu tunapopewa hiyo nafasi tunasikia kuheshimiwa sana na wewe. Hakuna aliyekufanyia ibada akabaki jinsi alivyo. Haiwezi kuzoeleka, haiwezi kuwa kitu cha kawaida. Mara zote ibada imekuwa na nguvu yenye matokeo kwetu, nasi tunakushukuru sana. Asante Yesu. Amen. Pema Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki.
Amen. Naomba tukae. Praise. Mungu awabariki sana. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Kazi yao ni njema. Hallelujah. Tunazo dakika chache alafu tuingie kwenye maombi ya mwisho. Amen. Amen. Dakika chache tu. Kuna kitu kidogo tu niweke nachosikia moyoni. Tuingie kwenye maombi ya mwisho. Ukipata nafasi, tenga muda mwingi wa kubaki peke yako. Naomba nirudie tena, ukipata nafasi tenga muda mwingi wa kubaki peke yako. It's very important time ambayo adui anatupokonya kila inapoitwa leo, si ndio? Ndio mahali Mungu huzungumza nasi kwenye utulivu. Nje ya utulivu Mungu hajawahi kuzungumza. Kwa hiyo nakuomba ukipata nafasi tenga muda. Wenzetu upande wa pili, wana wa giza, wanavifanya hivi vitu, wana kitu kinachoitwa meditation. Mtu anajifungia kwenye chumba alichokitenga ambacho hakuna kitu kingine zaidi ya kumeditate, kutafuta nguvu za rohoni zije juu yake. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha viongozi wa dini ya Kibudha, wale mabudha wenyewe huwa wanaingia kwenye hiyo nguvu kiwango ambacho ana uwezo wa kuangalia hichi kikapu akakinyanyua kwa macho bila kukigusa kwa mikono yake. Nimeona sana sasa vikifanyika kwa upande wa pili. Ukiingia kwenye mtandao sasa unaweza ukaona yoga inafanyika kwa bidii sana. Sijui kama unapata nafasi ya kuona, lakini kwa sababu tunaanza kuvitoa kwa Mungu wetu na kuvipeleka upande wa pili. Fahamu neno hili, Mungu alipotaka kuongea na Musa aliruhusu upepo uvume, kelele zivume, alafu kulipotokea utulivu ndio sauti ya upole ya Mungu iliposikika. Kama hauna muda wa utulivu na Mungu, kuna vitu umekosa. Bwana asifiwe. Kwa arrange your time. Tengeneza muda wako na Mungu. I know you are busy. Zima simu. Unajua sasa hivi tuna maombi ya kisasa sana. Unaomba huku unaangalia simu. Baba nakushukuru na naendelea mbele. Message ikiingia umetoka na kwenye maombi. Hebu naomba unipungie mkono. Na ni kama shetani anakuoteaga. Yaani wakati unataka kuzama ndio kuna message ya auntie inakuja. Nisome tu alafu inawezekana ndio agenda ya maombi. Si agenda ya maombi, umeondolewa kwenye track. So pata muda wa kutengeneza utulivu wako na nani? Na Mungu. Kempu tutazima simu kwa hizo siku tatu. Yaani kuna mtu anasema, mwalimu, siku tatu simu sipo hewani. Tutakupa dakika chache break za kufungua na kujibu zile za mwili. Lakini kwa sababu tunahitaji wewe uwe na utulivu wa kutosha. Bwana asifiwe. Nahitaji kuzungumza kitu kimoja hapa and then wenzangu watanisaidia, tutapata nafasi ya kuomba na tutakuwa tunahitimisha. Samuel wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 39 na 41. These are very important. Uchungu unakusababisha uue unavyozaa mwenyewe. Kwa nahitaji kuzungumza hichi kipengele vizuri tu, alafu tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe. Ni kipindi cha mwisho, kwa hiyo nilala salama na sijui Mungu anataka nini. Uchungu unakusababisha uue ulivyozaa. Hii story ni story ya Abigail. Wangapi wanamfahamu huyu dada? Wamewahi kusikia habari zake? A powerful woman ever. Mwanamke wa ajabu mno. Kati ya wanawake wa kushangaza kwenye Biblia ni huyu dada. Kuna kanuni tulikuwa tunaongea na Mwalimu Urasa juzi, tulikuwa tunajadili mimi na yeye, tukasema hivi, mwanaume mwenye hekima akioa mwanamke asiye na hekima, manake mwanamke mpumbavu ana muda mfupi wa kufa. Ila mwanamke mwenye hekima akiolewa na mwanaume mpumbavu ana muda mrefu wa kuishi huyo mwanaume. Sio kama umenisikia? Sio kama umenisikia? Nirudie tena. Mwanaume mwenye hekima, haijalishi ana hekima namna gani, ana nguvu namna gani, akioa mwanamke mpumbavu asiye na hekima anakufa. Ila mwanamke mwenye hekima akiolewa na mwanaume mpumbavu kwenye level yoyote, huyu mwanaume anaishi. Hata mimi sijui, yani usiniulize imekuwaje, hata mimi sijui. Ndivyo Mungu alivyofanya. Ndio maana nyumba haijengwi na mwanaume, inajengwa na, haibomolewi pia na mwanaume, inabomolewa na mwanamke. Mimi sijajua kama umewahi kupima nguvu iliyo ndani yako. Na ndio maana Mungu hakupi mwanaume unayetaka, anakupa anayetaka ili umtengeneze. Hakupi watoto unaotaka, anakupa anaotaka ili uwatengeneze kulingana na nguvu iliyo ndani. Ni wachache wamenielewa. Mwalimu umesemaje? So kati ya wanawake wenye nguvu waliowahi kutokea ni Abigaili, si nakumbuka? Lakini kosa moja tu, hakulinda moyo wake. Kwa moyo ulijaa maumivu na majeraha. Moyo wa Abigail ulikuwa na maumivu na majeraha. Mwalimu, umejuaje? Biblia inasema kitu cha ajabu kwamba Daudi alikuwa anataka kuangamiza nyumba ya Nabali, si mnakumbuka? Alafu Abigail akapambana nyumba ikawa salama. Wakati anapambana nyumba iwe salama, yeye huku ndani anateketea. Baada ya Nabali kufa, Daudi anatuma message kwa Abigail. Watu wakwenda kufanyaje? Kumposa. Akawe malikia. Sema akawe malikia. Wale wajumbe walipofika wakamwambia Daudi ametutuma tuje tukupose. Sikiliza jibu la Abigaili. Anasema, mimi ni mtumwa wa kuosha miguu ya watumwa wa bwana wangu. Kwa hiyo siendi ikulu kuwa malkia, ninaenda ikulu kuwa house girl wa level ya mwisho. A bitterness. Na ndio maana hata alichozaa kwa tumbo lake hakuna mwanaye hata mmoja aliyetajwa kwenye ufalme, kwa sababu na wao walikuwa watumwa wa kuosha miguu ya watumwa wa bwana wao. Unalindaje moyo wako? Kwa sababu uchungu unakusababisha uue unachozaa mwenyewe. Hello? Hello? Kuna watu wachache humo ndani. Ngoja niseme hivi, sio nia ya Mungu ufe kabla hujaona matunda ya ulivyozaa. Sio nia ya Mungu. Maandiko yanatuambia yafaa mkulima aliyepata taabu Awe wa kwanza kushiriki matunda ya kazi za mikono yake. Kwa hiyo nia ya Mungu ya kwanza ni ulichozaa wewe ukifurahie kwanza kabla ya wengine. Kuna mtu amenisikia? Unajua nikizungumza namna hii wengi wanaangalia tu watoto. Kuna vitu vingi umezaa alafu wanao enjoy ni wengine. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kuna vitu vingi umefanyaje? Alikuwa ananisimulia dada mmoja amemtengeneza mwanaume, alimkuta huko yuko hovyo, akalipa gharama, akamtafutia na kazi, akafanya kila kitu. And the day ameenda kumvalisha pete kwao, wakati huo mwanaume ameshachangamka. Amemvalisha pete yeye, akaondoka na mtoto wa shangazi yake ambaye ndo alikuwa anawasave. Ndondo iliishia hapo. Ana pete ya uchumba, ila yule ameolewa na tunapozungumza ana watoto watatu. Nisaidie aina ya maombi. Naomba niende huko. Change the prayer, badili maombi. Jiambie, nitakachozaa nitafurahia matunda yake. Chochote nitakachozaa nitafurahia matunda yake. Hawatakula wengine kabla yangu. Unajua, nisikilize. Ukisoma kwenye Biblia utaona kitu cha ajabu sana. Wanawake wengi waliozaa vitu vikubwa hawakuvifurahia. I will show you. Mmojawapo ni Sara aliyemsubiri Isaka kwa miaka ya kutosha, kwa maombi, kwa machozi. Isaka amezaliwa. Wakati Isaka anafika umri wa kuoa, Sara amekufa. Go and read the Bible. Sara hakumuona Rebeka, ila Ibrahim alimuona Rebeka. Why Sarah die early? Maumivu na uchungu aliokuwa nao since Hajiri alipobeba ujauzito vilimvuruga, vikamuondoa kwenye kufurahia alichozaa. So he died early, alikufa hajaona matunda ya alichozaa, lakini amelipa gharama. Unafikiri Isaka angejisikiaje wakati anamleta Rebeka? Mama ndio angempokea. He died early. Sema kwa jina la Yesu, sintakufa mpaka nilivyozaa nimefurahia matunda yake. Nimefurahia matunda yake. Nimefurahia matunda yake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitaotesha wengine wavune, sitapanda wengine wavune. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mauti hautaniondoa kabla sijafurahia taabu ya mikono yangu. Kwa jina la Yesu, nitawaona watoto wa watoto wangu, maana wana ni urithi kwake yeye aliye nao. Waza juu ya Sara, waza juu ya Rebeka ambaye alilipa gharama mpaka ya kutaka kubeba laana kwa ajili ya Yakobo. Yakobo ameenda ametengeneza mali, anasema nalienda nikiwa na fimbo peke yake, saa hii nimerudi na matuo mawili, alafu Rebeka hayupo.
He died. Amekufa. You get time to pray. Ni vitu vingapi umevizaa ila hujavifurahia? Cheki idea ulizonazo ambazo kuna wengine wanazienjoy while you are suffer. Kuna watu hapo wakiangalia sasa, hii ilikuwa ni idea yangu, hii anayofanya ni ya kwangu. But where were you? Uko wapi sasa hii? Waza habari ya Raheli ambaye wakati anajifungua Benjamin alikufa. Maandiko yanasema uchungu ukazidi akafa. Alafu amekufa, mwanae wa kwanza Yusufu anakuwa waziri mkuu kwenye nchi ya Misri. Mom is not there. Mzee Yakobo yupo, anakula good time, yupo Misri. Unafikiri Yusufu angejisikiaje kama mama yake angekuwepo? Mwambie Mungu, sitaki kufa sahi. Kataga rufaa. Hata hospitalini wakikwambia una tatizo, mwambie subiri kwanza daktari, subiri. Hili tatizo sio la kwangu, subiri kwanza. Kuna mtoto namsubiri kwanza apate masters, aanze kazi, aniletee vitenge vya Kongo wala sio vya Kariakoo, nivae kwanza, alafu ndio uje unipe hiyo taarifa. Sio nife, uje unipe hiyo taarifa. Kuna taarifa nyingine jifunze kuzireject mapema. Hebu naomba unipungie mkono. We hata hujawa na mtoto wanakuambia una uvimbe tumbo na unapokea. He! Mwambie subirini kwanza, subirini, subirini, subiri. Mnajua ili tumbo kuna Yusufu yuko huku. Ni waziri mkuu mahali. Subirini azaliwe awe waziri mkuu, nile pension, alafu ndo mje mnipe hiyo taarifa. Tunakutangazia katika jina la Yesu. Hautakufa wala utakachozaa hakitakufa mpaka umefurahia matunda yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hata kama mizimu ya kwenu huwa inawaondoaga mkishazaa, wewe utabaki kwanza, utabaki kwanza. Kwa sababu mnachokiona kwenye familia yote ya Ibrahim, wanawake wote waliosafa walikufa. Fuatilia. Sara alikufa, hajamuona Isaka kwenye mafanikio yake. Rebeka alikufa, hajamuona Yakobo kwenye mafanikio yake. Raheli alikufa, hajamuona Yusufu kwenye mafanikio yake. So you need to survive. Unahitaji kuishi. Hivi kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Iambie nafsi yako, ninakataa kufa premature death. No. Kama kuna mtu hapo jirani kwako hamchi Mungu, hamtafuti Mungu, na ana miaka ya kutosha, na meno hata hayajang'oka, bado anakula nyama, wewe unaenda wapi? Hello? Tazame jirani yako. Mwambie linda moyo wako na uchungu. Unapopambana kuzaa vitu vikubwa, linda moyo wako na uchungu. Sasa tunakuombea uzae, lakini usipolinda moyo wako na uchungu, wengine wanakuja kufurahia hicho ulichozaa. Linda moyo wako na uchungu. Linda. Sina lugha nzuri ya kukwambia, lakini nataka nikuambie ukweli. Wanawake wengi waliobeba vitu vya thamani hawavifurahii wao wenyewe. Kwa sababu adui anachokifanya ni kuwaumiza mapema, ni kuwajeruhi mapema.
Umetoka kwenye familia yako unaijua. Tumetokea kwenye familia ambazo chai yenyewe ilikuwa mzigo. Yaani kuipata chai ni muujiza. Mmekunywa chai? Huo ndio muujiza mwingine. Alafu Mungu amekuinua sasa, unaweza kula sausage. Lakini kwa sababu ya uchungu na maumivu ulionayo, umewalazimisha madaktari wakuambie. Kwa hiyo tunaenda mahali pa kula kuku, wewe unachangua matango. Naomba niendelee na nani? No, sijasema matango ni mabaya. No, it's a bitterness. Bwana asifiwe. Lazimisha kuishi. Mwambie jirani yako lazimisha kuishi. Mwambie tena na mwingine lazimisha kuishi. So unahitaji kujiombea. Kwa sababu kama umebeba kitu kikubwa, shetani akishindwa kukuzuia usikizae, atakuzuia usikifurahie. That a law. Ni kanuni. Tumeshindwa kumzuia asifanyeje? Asizae. Tumzuie asikifurahie. And you need to pray. Unahitaji kuomba chochote ulichozaa kikusaidie wewe kwanza kabla ya kuwasaidia wengine. You need to pray. Biblia haisemi mpende jirani yako kuliko nafsi yako, inasema kama nafsi yako. Kuna tofauti ya kuliko na kama. Yaani manake haya maji nisimpe yote jirani yangu kama sina, tunywe nusu kwa nusu. Nipo sawa? Sasa unahitaji kuomba. Okay, nitaweka mambo machache, lakini nitaka sana uangalie, nitaka nikuonyeshe mifano ya hao waliozaa vitu vyenye nguvu. Umewahi kufikiri yuko ikulu sasa na bado anaishi kama mtumwa? Fikiri habari ya Abigail, yupo wapi? Ikulu. Lakini ndo anaosha vyombo. Wakina Barsheba hata hawakuwa na mpango wa kuja, ila walichozaa wao. Angalia kitu Barsheba anazungumza, anasema hakikisha huyu, anamwambia Daudi, uliniambia mwanangu atakuwa mfalme. Kuna wanawake wanajua kung'ang'ania walivyozaa. Ninampenda yule dada, pamoja na kwamba aliingia kimagumashi, lakini kwamba nimekanyaga ikulu, mbona kila mtu atanijua? Si unajua aliingia kimagumashi, eh? Lakini nimepata nafasi. Alafu amekuta Daudi alikuwa na wanawake karibia 20. Alafu anasema tukubaliane, ninachozaa mimi sizai kitu cha kawaida. Hakikisha mwanangu anakaa kwenye kiti. Unafanyaje Daudi? Hata mimi sijui. Wewe unafikiri wengine walikuwa hawataki watoto wao wawe wafalme? Ufalme unatekwa, hauombwi. Nimesikika? Naomba nirudie tena, ufalme unatekwa. There is no prayer. Hakuna maombi ya kupata ufalme. Kuna maombi ya kupata nguvu za kuteka ufalme. Yesu anauliza swali, anasema nani atakayeingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu achukue vitu vyake bila kumfunga huyo mwenye nguvu? Wewe unataka vitu vyako vifanikiwe kwenye huo ukoo wenu wenye mizimu, wenye mapepo. Kwa namna tunasema yani mimi Mungu atakuja kuniinua siku moja. Subiria hiyo siku. Tunahitaji wakina Barsheba. Akiisha kufika anamwambia Daudi, sikiliza, sizai mtoto wa kawaida, nataka nimuone kwenye kiti. Mwambie jirani yako ufalme unatekwa. Mwambie na mwingine tena ufalme unatekwa. Nataka nikuhakikishie hicho unataka kufanya, kuna watu wameshakifanya.
Kama ni watoto kuna watu wanao. Hello? Ila unafanyaje Suleiman awazidi wengine? Kwa lazima ubadili namna unavyopambana. Ndio maana nisikilizeni, kuna saa nikikuangalia unavyoomba, najua huyu mtu haelewi hata anachoomba, haelewi hata anakotaka kwenda. Jiweke wewe ungekuwa Hana. Hayo maombi unayoomba jiweke. Unahisi Samuel angetokea? Jipime tu. Yaani mimi ndo Hana sasa. Okay. Kipimo hichi cha maombi kinaweza kumleta Samuel? Mbona kama nimewavuruga? Yaani jiweke tu. Bwana asifiwe. Hebu jiweke kwenye hiyo nafasi kwamba okay, mimi ni Hana. Penina na watoto hapo. Hivi aina hii ya maombi inatosha kumzaa Samuel? Kwa sababu wakati mwingine ukiambiwa omba ni kama yani ni kama kuna vitu vinakuja unasikia kabisa na kulala eti. Nisikilize. Mungu ana majukumu mengi. Alafu yupo serious sana na walio serious. Nilikuwa naambiwa story ya mtu mmoja, walikuwa madhabahuni, kuna mtu alienda anaomba 10,000 ya kula mchana na mwenzake anaomba bilioni 5 ya mtaji. Huyu wa 10,000 alikuwa serious kuliko huyu wa bilioni 5. Yaani jamaa wa 10,000 anaomba mpaka huyu wa bilioni 5 anasema, mbona kama Mungu amehamishia attention kwa huyu? Anasema akaingia mfukoni akachomoa 10,000 akamwambia, hey, Mungu amekujibu, nenda kale. Niachie Mungu, nina kazi naye. Akaondoka anashangilia, amejibiwa maombi yake. Lakini ule userious aliyokuwa nao ulikuwa unamfanya huyu wa bilioni 5 anasema, Mungu mbona kama amehamia huku? Nisikilizeni. Wanawake waliobadilisha dunia kwa walivyozaa, kuna namna ukikutana nao sio wa kawaida. Nipungie mkono kama umenisikia. Hello? So unajua wakati mwingine hata tukikwambia funga una sababu 5,000. Nifunge maombi. Yani natamani sana. Hebu endelea. Yeah, asante. Natamani yani kufunga mwalimu. Na mimi najua umuhimu wa maombi ya kufunga, ila na vidonda vya tumbo, ila na mtoto mdogo, ila alafu kuna ngoma iko upande wa pili, iko upande wa adui, inalipa gharama zote kupata hicho unachotafuta wewe. Ni mtu mmoja tu amenielewa. Mwalimu Rasa anakumbuka, ngoja niseme alafu niseme mambo mawili nimalize. Anakumbuka tuliendaga Mbeya mimi na yeye, tukawa tunamwambia dada mmoja. Yule dada alikuwa serious sana upande wa adui. Yule dada alikuwa barmaid. Alafu kuna kijana aliyekuwa amemchumbia binti aliyekuwa kanisani anaimba praise team. Ameshalipa na mahari kila kitu. Akaenda bar kwenda kufanya kikao. Akaenda kunywa. Yule dada barmaid akawa anamhudumia. Alafu akasema huyu ni mume wangu. Kwa hiyo akamfuata mwenzake akasema nataka yule kaka anioe. Akasema we, koma. Yule ni mume wa mtu, ameshalipa na mahari kila kitu. Akasema atanioa.
Akaenda kwa mganga wa kienyeji Sumbawanga akiwa na picha ya yule mwanaume. Akasema nipo tayari kufanya chochote nimpate. Mganga akamuuliza, upo serious? Nipo serious. Masharti ya kwanza, utaolewa na mimi miezi 6. Akasema hiyo mbona rahisi. Ni huko Sumbawanga porini. Akaolewa na mganga miezi mingapi? 6. Miezi 6 ilipoisha akaambiwa sijui atoe ng'ombe sijui wangapi. Ni Bamedi. Alienda akafanya alichofanya, akaleta sadaka ya ng'ombe kwenye hiyo madhabahu ya kiganga. Alafu akaambiwa kanunue sanda. Akaenda akanunua sanda. Wakaja wakachimba kaburi, wakamfunika sanda yule dada, wakamfukia huko kwenye kaburi, kasoro tu kichwa, lakini walifukia mwili mzima siku 3, wakiwa wanampa matone madogo ya maji. Alipofufuka baada ya siku 3, mganga anamwambia hivi, nenda straight. Yule kaka alikuwa anafanya kwenye ofisi moja ya serikali. Nenda straight ofisini kwake, usiongee chochote, nenda. Na akaenda ofisini kwa yule kaka, akamkuta ofisini, hakuzungumza chochote. Yule kaka akamuomba appointment ya chakula cha jioni. Ndivyo ambavyo huyu wa kanisani aliachwa na huyu binti akaolewa. Wewe endelea na hayo maombi yako ya chumvi na kunyunyiza maji. Endelea. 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 Endelea nayo, endelea. Utajikuta mpaka wewe mwenyewe umeibwa. Yaani umewahi kuona mpaka mlinzi mwenyewe. Yaani sio tu anacholinda, mpaka yeye mwenyewe. Mimi yule dada alinifikirisha sana. Sana. Okay, wakati ule alikuwa anatafuta msaada wa Mungu kwa sababu mambo yamekuwa vibaya, lakini alinifikirisha sana ile seriousness aliyokuwa nayo ya kupata anachotafuta. Waulize watoto wa Mungu kama wana hiyo seriousness. Anaomba maombi ya dakika 2. Amesema anatafuta amen ilipokaa. Amen. Anatoka hapo mbio. Kuna kaklipu fulani nikaona kama mtu anaomba, nafikiri anaomba kwa muda mrefu, alikuwa anaomba sijui nini, lakini anaomba kwa muda mrefu, alafu malaika akamsikiliza, akaenda mbio kwenda kumchukulia. Anarudi, ai, ashaondoka saa nyingi, hayupo hapo kwenye maombi. Mtaa wa 7. Sasa malaika anajiuliza, huyu aliyekuwa anaomba hapa yuko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtazame jirani yako, muulize upo serious kiasi gani? Unajua wakati mwingine tukikutana huko barabarani, yani mimi nitaupindua ulimwengu, nitaupindua ulimwengu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia nitaupindua ulimwengu. Wewe labda ulimwengu ukupindue. But it's true. Lakini nataka uangalie, ufalme unatekwa, hauombwi. This is very important. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, fahamu kuna vita ya kuwa huyo. Watoto wako kupenya na kuwa unachotaka, kuna vita. Kuwa na hiyo ndoa salama, kuna vita. Kuwa na nguvu ya uchumi, kuna vita. Kupanda cheo hapo ofisini, kuna vita. Unamtoaje aliyekaa ili wewe ukae? Hivi nasikika? Kwa sababu wenzetu haiwasumbui kulipa gharama. They are so serious on that. Kuna vitu ukisikia unagundua watoto wengi wa Mungu hawana maarifa ya kutosha, na huwa wanafikiri vitu ni vyepesi kwa sababu tu wamekaa mahali wamejifungia, dakika moja ametoka.
Hata tukikubandika mikono na miguu, kuna vitu havitatokea. I'm serious on this. Nisikilize, sio kwamba umekosa maombi. I know wakati mwingine unaombewa, najua una watu wanaokuombea. Hebu naomba unipungie mkono. Najua simu yako robo tatu ya namba zilizopo ni namba za watumishi. Tupungiane mikono. I know, najua. Any challenge you face, hata kabla ya wewe kuomba umeshaituma kwenye magrupu ya WhatsApp. Pray for me, pray for me, pray for me, pray for me. Hebu naomba unipungie mkono. Huyo mtu anayesema pray for me yeye amelala. Si tuombe kwa ajili yako. Tuacheni basi utani. Nani unataka afunge kwa niaba yako? Kama wewe ujihurumii, nani atakuhurumia? Kama wewe ujipendi, nani atakupenda? Kwa hiyo nataka nikuambie, ufalme unafanyaje? Unatekwa. Unaweza ukazaa kabisa na wakaenjoy wengine. Nataka nikwambie ukweli, wala haimsumbui shetani kukupeleka leba ukazaa na mtoto akawahudumia wengine while you are dying. Tafuta ni wanawake wangapi ambao wana watoto wenye nguvu na hawajawahi enjoy kitu kwenye mikono ya watoto wao. Tafuta ni wanawake wangapi walikuta waume zao wakiwa zero, wakapambana kwa maombi, wakapambana kuwanyanyua, na sasa wameinuka na hawajawahi kuenjoy kitu kwenye mikono yao. Anaenjoy mtu baki kabisa ambaye hata hakuwahi kujua struggle mlizo struggle. Umeishia tu kusema Mungu atanilipia, Mungu atakulipia. Sawa. How many of you? Wangapi mnaelewa hichi kitu? So pray. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho tuombe. Eti Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uchungu unakuondoa kwenye nafasi yako na unazuia kibali chako. Uchungu unakuondoa kwenye nafasi yako na unazuia kibali chako. Nafasi, kibali. Nafasi, kibali. Ni uchungu peke yake unaweza kushughulika na nafasi yako ikaondoka ukiwa unaiona. Na nafasi ikiondoka, kibali kina hatihati. Wangapi ambao kuna watu walifikiri wangewaelewa alafu hawakuwaelewa? Yaani mpaka unapata shida. Hivi una huyu hajanielewa? Hebu naomba nipungie mkono. Na ulijiambia huyu ndiye atakayenielewa alafu hakuelewi. Naomba nipungie mkono. Alafu cha ajabu hakuelewi ukiwa karibu naye, ila ukiwa mbali naye. Hivi nimesikika? Yaani ukipiga simu ukiwa mbali mkizungumza, maelezo anayokupa unamuona Mungu katikati. Ukitokea huyu ndo nilikuwa naongea naye au kuna mwingine? Nilikuwa najiuliza maswali magumu sana juu ya dada anaitwa Esther. Tumewahi kusoma habari zake? Ukipata nafasi soma habari za yule dada kwa utulivu, ukiwa umetuliza akili. Eti umewahi kujiuliza baada ya yale maombi ya siku tatu ya mfungo, mfalme anapomuona, mfalme ambaye anaishi naye nyumba moja, ni mume wake, anapomuona anamwambia hivi, omba chochote, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa. Mimi sio mgeni mfalme, mimi ni Esther mke wako ambaye tuna ugomvi wa siku 30 hatujaongea pamoja. Omba chochote, hata nusu ya ufalme. Mfalme umeweuka, Ahasuero, ni wewe. Alikuwa anamwambiaga nani hayo maneno before? You need to understand this. Kwa sababu kama hicho kibali kiliondoka, manake kuna mtu alikichukua akawa anakitumia. Go and read your Bible. Haman alikuwa anatumia hicho kibali cha Esther kufanya maamuzi magumu ambayo mfalme angekuwa na akili timamu asingefanya. Hivi umenisikia? Umenisikia? Mfalme anapozinduka ni kama anazinduka usingizini. Anasema nipo tayari kukupa hata nusu. Yaani manake Esther angeamua kusema okay, nipe ufalme, angepewa nusu. Ila kibali na nafasi vikirudi na hekima huwa inarudi. Kwa hiyo kulikuwa na hekima ilirudi kwa Esther. Esther akasema, usinipe kwanza ufalme nusu, naomba uje nyumbani kwangu kesho kwa chakula. Kwa hiyo akaenda akaandaa chakula, mfalme akaja akala, akasema okay, niambie basi nini unataka? Akasema uje tena kesho. Na usiku Biblia inasema mfalme hakufanyaje? Hakulala. Nenda kasome taarifa utashangaa. Kasome taarifa, mfalme hakulala usiku mzima. Anatamani kujua Esther anaongea nini. Nisikilize, kibali kikiwepo, Mungu atainua watu wakupe masikio yao, wasikilize hata hicho cha kawaida ambacho wewe unaona cha kawaida. Kwa nini watu hawakupi tension ya kwao? Kuna vita. Yaani mtu anakusikiliza dakika mbili amechoka. Hebu naomba unipungie mkono. Sasa tuachane na hiyo topic, tuende topic nyingine. Hii ndio iliyonileta hapa. This is a serious topic. Ndio naijadili hivi. Ukianza serious topic hayupo. Ukija na topic ambazo sio serious, amekupa masikio. And you see as normal thing. Hivi unanisikiliza? Unaenda kwa mtu anataka kumuelezea wazo la biashara ulilonalo. Umejipanga. Alafu unafika unaongea, sasa hebu ita kahawa, ita kahawa, ita kahawa. Kahawa saizi, yani ama mimi hata wazo ya kahawa sina. Na unaita kahawa na sambusa zinakuja, mnaanza kujadili sambusa. Wameziweka pilipili, wameziweka pilipili. Ndio mnajadili hivyo, pilipili ya sambusa, pilipili ya sambusa, pilipili ya sambusa, pilipili ya sambusa. Mkimaliza kujadili pilipili ndo anakuambia, aise, unajua na simu ya haraka hapa nimeitwa. Ndio umeachwa. Kasome Biblia, mfalme hakulala. Maana hata Esther angemwambia nipe masaa 6, mfalme alikuwa tayari kumpa. Hello? Raha ni kwamba Mungu anahitaji kuinua mtu mwenye nguvu atakayesimama kwenye hiyo nafasi tena. Na huyo mtu ni wewe. Iambie nafsi yako, mimi ndio huyo mtu. Mtu hata nichoka nitakapokuwa ninaongea, nitapata kibali, nitapata nafasi kwenye mioyo ya wafalme. Maana imeandikwa, wafalme nao watanitumikia, wataniletea utajiri, na mataifa nayo yataniletea utajiri, katika jina la Yesu. Maana uzao wangu utamiliki mlango wa adui zangu katika jina la Yesu. Just pray. Omba. Omba upewe hiyo nafasi. Hivi unajua mfalme alisahau mpaka Haman kama anaomba msamaha. Hivi unafahamu? Kibali cha Esther kiliporudi, unakumbuka? Haman anaomba msamaha, yuko kwenye magoti, amepiga magoti kwa Esther analia, nisaidie. Mfalme yuko nje anarudi anasema, hivi utamfanyia malkia fujo mpaka lini? Lakini mfalme huoni naomba toba. Alafu mfalme anasema mnyongeni angalau nitulie. Naomba mnisikilize. Nafasi na kibali Vinapiganiwa kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna watu wanaweza kutumia cha kwako kwa faida yao. Wala usijali kama wewe ukitumia, kuna wenzako watakitumia. Hello? Namalizia. Nafasi na kibali vinapiganiwa kwenye ulimwengu wa usipotumia cha kwako, kuna mtu atakitumia kwa niaba yako. Na utaona anafanikiwa na anastawi na anaelekea kwenye hatua ya pili. And you are dying. Wangapi mpo humu nyinyi ni wazalisha mawazo yanayoinua wengine wakati hamjawahi kuya-apply nyie? Yaani mpaka mtu akitaka kuanza kitu kipya anasema twende kwa dada Faraja. Yaani dada Faraja atatusaidia. Hii hapa atatusaidia. And they are coming. Bwana asifiwe. Tunataka kuanza mahali pa keki. Hebu tushauri tunafanyaje? Unawashauri msianze hivi, anzeni hivi. Na wanaenda wanaanza. Alafu yani tukitaka kufanya vitu vikubwa tunaanzia kwako. Kuna vitu ukiviangalia unasema hili ni wazo langu. Hebu naomba unipunge. Yaani kuna vitu ukiviangalia mtaani kabisa unasema hii jamani, hichi kilikuwa cha kwangu, hichi. Hichi. Yaani hata ungeamshwa usiku wa manane ungesema hichi kilikuwa cha kwangu. Simama kwa miguu yako. Wangapi wanasikia hasira? Nitaka usikie hasira. Kama usikie hasira, semina haijaisha, tunaanza tena moja. Bwana asifiwe. Bitterness imewanyamazisha watu wenye neema. Hello. Vitu vingine paki, alafu endelea. Unavibeba mpaka lini? Vingine malizana navyo kwa faida yako. Unakokota vitu vingi mno. Unaenda navyo wapi? Yaani kuna watu ambao wana vitu tangu wamezaliwa. Yaani mimi msinione jamani, nimeteseka. Umeanzia wapi kuteseka? Ni tangu tumboni mwa mama. Anaweza kuelezea namna ambavyo mama hakupewa chakula. It's okay. Mama alipita hayo ili wewe utokee, uwe na nguvu, ufanye kwa ubora. Paki. Achana na vitu vingine. Nisikilize vizuri, huhitaji kutafuta huruma za wanadamu. Watu wanaweza kukuhurumia, lakini huruma yao haikusogezi popote. Hivi umenisikia? Sema na mimi maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa damu yako na asante kwa kazi ya msalaba ambayo ni halisi na ina nguvu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Asante Yesu, maana unaweza kunisaidia, unaweza kunifungua kila kifungo cha uchungu kinachoshughulika na ninachozaa kwenye maisha yangu, kisiwe bora, kisiwe cha thamani. Hicho kifungo kilichoshikilia maisha yangu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Mahali nilipokwama miaka na miaka kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya maumivu ambayo kuzimu ilinyanyua juu yangu, ikajeruhi nafsi yangu, ikapata maisha yangu, kuanzia sasa ninajikung'uta, ninajikung'uta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo cha uchungu na maumivu kiachie maisha yangu, kiachie hatua zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mbingu zisikie, ardhi isikie ya kwamba mimi sio yule wa jana, sio yule wa asubuhi. Huyu ni mpya kabisa, aliyebeba nguvu ya Mungu, aliyebeba sura ya Mungu, aliyebeba umbo la Mungu, aliyebeba tabia ya Mungu katika kila jambo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila vita ya uchungu na maumivu inayoshikilia maisha yangu kwenye eneo lolote, iniachie sasa, iniachie sasa. Mauti ya uchungu na uharibifu iliyotumwa kuzuia hatua yangu, iniachie sasa, iniachie sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mstari uliochorwa, mipaka iliyowekwa ili nisiwe bora kwa sababu ya mauti ya uchungu na maumivu na wajumbe wake, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, kwa damu ya Yesu. Hebu ingia, pambana. Wewe ndio unajua moyo wako umebeba nini. Ingia dakika chache, fanya kitu rohoni, lazimisha hiyo nafsi ipone, lazimisha hiyo nafsi ipone, lazimisha, iambie kuzimu, hapa umenizuilia inatosha, miaka uliokula inatosha, hatua uliozuilia zinatosha. Hebu fungua sauti yako, jikung'ute, jikung'ute, jikung'ute. Lazimisha kitu kipya kiumbike, lazimisha hatua mpya iumbike, lazimisha usiwe Sara, lazimisha usiwe Raheli, lazimisha. Inawezekanaje Hajiri binti wa kazi uliyemlea mwenyewe anafurahia alichozaa, anafurahia alichozaa, alafu wewe unapotea kabla ya muda, unapoteza uelekeo? Iambie nafsi yako, inatosha, inatosha, inatosha. Vilivyofia kwenye mikono yangu inatosha. Vilivyopotea kwa sababu ya uchungu inatosha. Vilivyokufa kwa sababu ya maumivu inatosha. Mimi sio wa design hii, mimi sio wa kiwango hichi, mimi sio wa hatua hii, mimi sio wa hatua hii. Kuna zaidi ya hapa, kuna zaidi ya hapa. Jikung'ute, jikung'ute, jikung'ute. Rashekerebosaka manderebosika. Jikung'ute, ongeza bidii yako, ongeza bidii. Jiambie, huyu sio mimi, sio mimi. Sitabakia hapa, sitazuiliwa hapa, sitakamatwa hapa, sitawekewa mipaka hapa. Ni kweli kabisa familia yangu ilipita kwenye uchungu, ni kweli kabisa ukoo ulipita kwenye uchungu, lakini mimi nimezaliwa niwe daraja la wengine kuvuka, niwe hatua za wengine, niwe nguvu ya wengine. Rashekerebosaka mandereboshaka. Jikung'ute, jikung'ute, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Lazimisha, lazimisha rohoni, teka rohoni, lazimisha rohoni, lazimisha rohoni. Huyu sio wewe, lazimisha uwe wewe, lazimisha wewe uinuke, lazimisha wewe usimame, lazimisha wewe uinuke. Rashekerebosaka. Ongeza bidii yako dakika chache tena, ongeza bidii yako dakika chache. Pambana tena, pambana tena. Unazaaje vinavyokufa? Unazaaje vinavyosaidia wengine wakati wewe unakwama? Unazaaje vinavyofaidisha wengine? Yafaa mkulima aliyepata taabu awe wa kwanza kushiriki matunda. Iambie kuzimu inatosha. Ulivyoshiriki matunda kabla yangu, ulivyoshiriki matunda kabla yangu, inatosha, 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 inatosha. Taabu ya mikono yangu, taabu ya ufahamu wangu iliyofaidisha wengine, iliyoinua wengine, inatosha. Rashekerebosaka mandereboshaka. Kibali na nafasi vilivyokamatwa, vilivyozuiliwa, ili nisionekane kwenye ubora wangu, kwenye thamani yangu, inatosha, inatosha.